السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tukiwa tuendelea na darsa yetu hii ambayo twazungumzia ndani yake masala mbalimbali yanayohusiana na kiyama, na moja kwa moja leo tutaingia katika kuizungumzia sirat na yote yanayofungamana na masala ya sirat. Ndugu zangu Waislamu, ifahamike ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba siku ya Kiyama kutakuwa na hali mbalimbali, kutakuwa na ahwali tofauti tofauti, na miongoni mwa hali hizo ambazo Mtume ametutajia kwamba zitakuwepo ni jambo la kupita katika sirati. Na hili jambo ni jambo ambalo kwamba laogopesha, ni jambo ambalo kwamba latia wasiwasi na babaiko, kwa sababu ni jambo zito ukizizingatia zile nasi zilizotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazozungumzia jambo hilo. Ndugu zangu, sirat, neno hili katika lugha ya Kiarabu wanazuoni watuambia hutumika katika maana ya at-tariqul wadih, njia yoyote ambayo iko wazi kabisa, yule anayetaka kuifuata yuaiona ni nyeupe. Neno la sirat hutumika kwa maana ya njia kama hiyo. Huo ni upande wa matumizi ya lugha. Lakini katika akhira tunapotaja neno la sirat, hatuizungumzii njia nyeupe, hatuizungumzii njia ambayo iko wazi peke yake, bali twazungumzia aljisru almamdudu ala matni jahannam, twazungumzia kitu mfano wa briji kilichonyooshwa kikawekwa vizuri juu ya mgongo wa moto wa Jahannam. Yaani ule moto wawaka hapa chini, ile sirati imenyooshwa juu yake, mtu apite, moto uko pale chini. Ya'buru alayhi alawwaluna walakhirun, watapita juu ya hiyo sirati wale waliopita mwanzo, viumbe wa kwanza na viumbe vitakavyokuja baadaye. Sote siku ya Kiyama tutapita juu ya hii sirat. Kwa hiyo sirat ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka siku ya Kiyama, jambo la kwanza ifahamike, iko juu ya mgongo wa moto wa Jahannam, na kila mmoja atapita hapo. Jambo la pili, sirati hii zimekuja hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Kuielezea sifa zake iko namna gani. Na katika sifa zake zilizopokewa ni kwamba sirat kwanza kabisa ina makali hata kuliko makali ya upanga. Lile panga lililokwenda likatiwa makali likawa lapata, basi sirati ina makali zaidi kuliko hilo panga linalopata. Katika sifa zake ni kwamba sirati ni nyembamba, uwembamba wake umeshinda unywele mmoja wa mwanadamu. Yaani ile nywele yako moja uwembamba wake, sirati ni nyembamba kuliko ule nywele mmoja. Katika sifa zake ni kwamba sirati juu yake ina miba, miba inayoitwa hasak. Kuna mti fulani ambao ndio unaoitwa jina hilo al-hasak, ni mti ambao una kama mfano wa matunda yenye miba miba hapo kando. Sasa sirati ina miba miba hayo ya hasak, Mtume ametaja kwa jina hasak, ndo ile miba. Ule mti wake wa hiyo miba waitwa as-sa'dan. Katika sifa Mtume amesifu ziko katika sirati ni hiyo miba. Katika sifa kadhalika Mtume amesifu sirati kwamba ina kitu chaitwa kalalib. Kalalib ni vyuma fulani ambavyo vyafanana na kama mfano wa ndoano, lakini sasa vimeunganishika kama ndoano nyingi namna ile, kwa huku kimekunjika, kwa huku kimekunjika hivi, kwa huku kimekunjika, zaitwa kalalib. Mmoja huitwa kallu. Kazi yake hizi kalalib ni kumvuta mtu na kumregesha na kumtupa katika moto wa Jahannam. Katika sifa Mtume aliyosifu sirati ni hiyo. Katika sifa Mtume aliyosifu nao sirati ni kwamba kuitembea kwake mpaka uimalize ni kiasi cha mwezi mzima. Yaani wewe mwezi mzima waitembea kama umejaaliwa kuipita, tuluhu shahr, urefu wake ni kama mwendo wa mwezi, mtu akiutembea kwa mguu, ndio urefu wa sirati. Katika sifa ambazo Mtume amesifu nazo sirati ni kwamba sirati ina giza, takhshahu dhulma, imefunikwa na giza, si kila mmoja ambaye atakuwa ana uwezo wa kuona. Na haya yote tutakuja kuyataja pale mbele kama namna ambavyo yametajwa. Na miongoni mwa hizi hadithi ambazo tumesema zimeisifu sirati kwa sifa hizi, miongoni mwazo ni hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, thumma yu'ta biljisri fayuj'alu baina dhahrai jahannam, italetwa briji. Hiyo briji ikiletwa itawekwa juu ya mgongo wa moto wa Jahannam. Qal Mtume, qulna, Mtume akaulizwa na masahaba, ya Rasulullah, wama aljisr, hiyo briji ni nini? Mtume akasema, madhadatun muzillatun alayhi khatatifu wa kalalibu wa hasakatun mufaltahatun laha shawkatun uqaifa'u takunu min najdin yuqalu laha sa'dan. Sirat, hiyo briji ni kitu ambacho chatelezesha watu, ni kitu ambacho kina vitu vya kunyakua ambazo ndio hizo kalalib, kina miba inayodunga. Miba hiyo yapatikaniwa sehemu za Najdi kutoka katika mji unaoitwa As-Sa'dan. Kwa hiyo Mtume aliisifu sirati katika hadithi mbalimbali, hii ni mojawapo kuonesha sirati iko vipi. Na katika riwaya zilizopokewa pia za kuielezea sirat ni ile iliyopokewa na al-Imamu Muslim kwamba Sayyiduna Abu Sa'id amesema, balaghani anna al-jisra adaqqu min ash-sha'ra wa ahaddu min as-sayf, mimi imenifikia Kwamba hiyo briji, yani hiyo sirati, adaqu min ash-sha'ra, ni nyembamba sana kuliko unywele mmoja, wa ahaddu min as-sayfi, na ina makali sana kuliko makali ya upanga ulionolewa. Kwa ajili hiyo sirati ambayo tutakwenda kuipita imesifiwa kwa sifa mbalimbali ili Muislamu atambue kwamba kupita katika sirati siyo jambo dogo wala siyo jambo rahisi rahisi. Barabara yenye uwembamba wa namna hiyo, wakati huo huo ina giza, wakati huo huo ina miba, wakati huo huo ina vitu vya kuvuta, wakati huo huo yateleza. Wewe barabara hiyo usifikirie kwamba kuivuka kwake ni kwa maguu yako ya kawaida haya unayovukia nayo katika sehemu zingine. Barabara hiyo haivukwi na maguu ya kawaida, bali barabara hiyo yavukwa na matendo mema ya mtu, kwa sababu ikiwa ni wewe mwenyewe kwa miguu yako hauwezi kuvuka kwenye kitu ambacho wembamba wake kama unywele, hauna uwezo huo. Hata ukavaa viatu vya aina gani, hata ukasema wewe una uwezo wa aina gani, hauwezi. Kitu chembamba namna hiyo wewe utakivuka vipi? Sasa hizi sifa tumeelezewa sisi ili tujue ya kwamba hapa kitakachotuvukisha sisi si miguu yetu hii tunayotembea nayo, bali kitakachotuvukisha ni matendo yetu mema ambayo tutayatenda hapa duniani. Kwa kiasi cha matendo yako mema ndivyo kiasi ambavyo utavuka. Kila mmoja aangalie yeye, atazidisha matendo yake mema aweze kuvuka, ama atayapunguza ili aende akateleze aanguke, na ukianguka waanguka katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde na jambo hilo. Sasa baada ya kuzisikia sifa hizi za sirat, tuende katika swali moja muhimu, kisha tuweze kufunga darasa yetu ya leo. Wakati gani watu watapita katika sirat? Sirat iko, lakini kuivuka, ukivuka wewe umefaulu, waingia peponi. Tutavuka wakati gani? Swali hili ukizifuatilia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam utagundua ya kwamba kuvuka sirati, jambo hili litakuwa kwanza kabisa baada ya kila mtu kugawanyiwa vitabu vyake, asome aone yale aliyoyafanya kwanza. Baada ya kugawanywa vitabu, kisha na matendo yapimwe, yaonekane mema ndiyo mengi au mabaya ndiyo mengi, yakatiwe katika mezani. Kisha baada ya shafaa, watu kushufaiwa, wale wa kuombewa kwenda peponi waombewe, na wale ambao hawakubahatika wa motoni wajulikane. Kisha baada ya watu kuenda katika haudh, birika la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo watu watakunywa maji ya birika hilo hawatoshikwa tena na kiu baada hapo. Kisha watu wahesabiwe, wapambanuliwe, wema huku wabaya huku. Hapo sasa ndio itafikia hatua ya watu kuvuka katika nini? Katika sirati. Kwa hiyo tunaweza kusema kuvuka katika sirati ni tendo ambalo ni katika yale matendo ya mwisho mwisho katika matendo ya siku ya Kiyama. Kutakuwa na mengi nyuma yake yashafanyika, yakapita, yakamalizika. Hili litakuwa ni katika yale ya mwisho mwisho ambayo sasa ukivuka salama moja kwa moja janna, na ukifeli hapo waanguka katika moto. Mambo yote nyuma tayari yameshamalizika. Insha Allah taala, mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Alaikum wa rahmatullahi.